Laura Otieno, ukiwa Kisumu, wakazi wa huko wanasema nini? Je, wana matumaini kwamba bajeti itakuwa ni yenye kuwapa matumaini?
Naam, Lulu, ni swala ambalo limeibua hisia mseto, maanake kwa upande mmoja kuna wale ambao wanasema kuwa kuongezeka kwa bajeti ile pengine kuna maanisha kuwa kutakuwa na utendakazi zaidi. Ukiangalia jinsi ambavyo idara mbalimbali zimepatiwa mgao, kuna wale ambao wana matumaini kuwa huenda hali ikalainika zaidi, maanake sekta mbalimbali kama vile kaunti zimeongezewa mgao, lakini kuna wale ambao wameibua utata kuhusiana na fedha zitatoka wapi za kufadhili bajeti hiyo. Basi nizungumze moja kwa moja na wakazi wa kaunti ya Kisumu. Anza kwa jina na unaambie kama kijana, unaona kama bajeti hii ambayo inatarajiwa kusomwa saa 9 inabeba malengo ya mwananchi ama maoni yako nini kuhusu bajeti hii?
Kwa majina mimi ni Vincent Ofafa. Mi naona hii budget venye ilishapita parliament, naona tu ipitishwe, manake sisi wananchi hatuna neno sana. Hatuwezi zuia ili isipitishwe. Tunaomba tu ipitishwe ili ikuwe ni funzo kwa Wakenya ambao walipigia hii serikali kura. Na pia upande wa Nyanza sisi pia sio hatuoni ungumu sana upande wetu, manake sisi tumezoea maisha mangumu, ndio maana saa hizi tuko kwa soft life. Hata hizi mambo za hiyo unga yenye umeleta, hiyo unga ya umi, sisi hiyo unga hatuwezi tumia, tunatumia unga kama Hostess na mafuta ni sunflower. Manake siasa mbaya, maisha mbaya. Hiyo ni maoni yangu.
Ay, shukran sana. Huyo amezungumzia bei ya unga, anasema kuwa haoni tatizo lolote na ufadhili wa bajeti. Anza na jina na unaambie, tukiangalia mgao wa kaunti umeongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 100 hivi. Unatarajia kwamba kutakuwa na utendakazi zaidi katika kaunti, ama kama mwananchi unaona kama bajeti hii itakusaidia vipi haswa kama mwananchi wa chini?
Asante sana kwa majina, naitwa Michael Lokeo Lweny. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisumu. Mimi ni mwendeshaji wa bodaboda hapa Kisumu. Kwanza kabisa naona kama hii bajeti imeturudisha kwa mambo za kale in early 1980s huko serikali ya Moi. Naona kama serikali ya dictatorship inarudi kwa hii bajeti. Juu zaidi wananchi walishatoa maoni yao kwamba hii bajeti ilikuwa mbaya na maisha yao, na nimeona tu kama Rais William Ruto alilazimisha wabunge wake lazima wapitishe hiyo bajeti ili mali ambayo amekaa anafurahia. Naona kama hii bajeti inaumiza wananchi, tena inaenda kuumiza wananchi kabisa. Juzi nilisikia kama anasema sisi watu wa bodaboda tuko na bahati, wametuletea pikipiki ya stima. Hiyo itasaidia vipi kama hii yenyewe apunguze maneno ya fuel? Tunaona kama fuel levies ameongeza na almost 16%. Na yeye hata mwenyewe Rais Uhuru mahali ambapo huko nimeona kama ofisi yako mwenyewe umepewa 11 billion shillings ambao umepewa kwa ofisi yako. Nimeona hata kwa ofisi ya second wife nini bibi yake, first lady yake pia imepewa pesa. Na sasa wananchi ambao ulikuwa ukisema ataboresha maisha ya watu wa bodaboda na mama mboga, si tuko wapi kwa hii bajeti yako? Sisi kama watu wa bodaboda tunakuuliza, je, ukituosa kuongezea fuel maisha yetu iko namna gani? Naona hii bajeti ni mbaya zaidi kwa wananchi. Wananchi wakae rada, hii serikali ni mbaya kwenu kabisa.
Naam, shukran sana. Pia nizungumza nawe kwa kifupi tu, niambie ukiangalia zile makadirio ambazo zimetolewa kwa bajeti ya sasa, uko na maoni gani kuhusiana na jinsi ambavyo mgao imefanywa katika idara tofauti?
Kwanza sisi kama watu wa bodaboda tuko na huzuni sana, sababu biashara yetu inafanyika na fuel, na huwezi tuambia unatupatia enyewe ameleta mkopo ya Hustler Fund, unatupea mkopo, unachukua pesa yetu alafu unatupea naye mkopo alafu tulipe na interest. Hiyo tujaona mabadiliko hapo hata hapa kidogo. So tunaomba president atimishe ahadi ambayo alifanya kwa kampeni, anataka kusaidia watu wa chini. Sisi kama watu wa chini tujaona manufaa, sababu kama hata saizi wabunge wameshaongwa tayari. Je, watafanya oversight kweli? Hata kama tuwalipa ushuru mingi tupate faida?
Tuko na huzuni.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Lulu, lakini hatuna idhibati kuwa wabunge walihongwa, lakini ni swala ambalo tutazidi kuangalia. Na kama ulivyosikia Lulu, ndio maoni ya Wakenya kutoka ama wakaazi wa kaunti ya Kisumu kuhusiana na bajeti hiyo, wengi wakisema kuwa hawaoni kama itawasaidia sana, manake haizingatii masuala ya mwananchi wa chini. Hivyo sasa ngoma inaelekea bungeni, pengine tuone jinsi ambavyo bunge itaafikiana kuhusiana na bajeti wa mwaka huu Lulu.
Naam, shukran sana Laura Otieno. Naona ukizungumza na baadhi ya wakazi wa Kisumu, wageni ndani ya studio wanacheka. Kuna mkanganyiko kidogo, lakini wanasema tukirudi ndani ya studio basi wataweza kuweka yote yawe bayana. Mtazamaji.